Dozen Selection.
Nisha alikuwa anatokea Arusha, unajua. Akapiga mavideo Akapiga mavideo makopo mengi.
Bado yuko kule au?
Tukasema sawa blaza. Wengine wakaanza mara Nisher akishua, anafanya tu ili mradi, sio kwamba ana njaa sana. Wengine Nisher babake mchungaji, itakuwa amempiga stop labda kuendelea na haya mambo. Asa hizi stories zinakuwa zinatuchanganya wakati Nisher mwenyewe yuko mjini, yuko duniani na anaishi. Inabidi tumtafute mwenyewe tuongee naye. Nisher, karibu kwenye Empire kwa mara ya kwanza mzee wangu. Hasa nini kilikufanya ukakaa benchi blaza?
Sidhani kama ilifanya kwamba kuto kuonekana sana makusudi, kwa sababu tu huwaga mimi napendaga tu ku escape yani kwenye industry, sababu kuna kuwaga na pressures nyingi, siasa nyingi, maneno mengi. Kwa hiyo mara nyingi nakuta sio swaga zangu. Kwa hiyo sababu nimeshakuwa pia, umri umeenda na familia na majukumu, kwa hiyo huwa na wish sometimes tu ku escape vitu ambavyo wasanii wengi wakubwa ukiwaangalia wa Marekani wanavipenda. Yani sometimes unataka tu kuachana na kila kitu, uondoke, uachane tu na kila kitu, ishi maisha yako tu simple hivyo. Huwaga mimi ni kitu napenda, lakini kunao hapo hiyo kitu huwaga watu wengine wanaona kama jamaa amepoteza nini, amelost. No, ni preference ya mtu. Huwa anapenda kufanya kazi, akimaliza kazi yake anaondoka. Hata mitume walipomalizaga kazi zao, mitume na manabii wa zamani walipomaliza kazi zao waliondoka. Yesu alikaa duniani miaka 33 na nusu akaondoka. Hivyo hivyo kwa manabii wengine. Kwa hiyo ndio hivyo, yani ndio mimi niko hivyo.
Sasa Nisher, tathmini yako ilikuwa ni ipi chief? Kwa sababu ulikuwa kimya kwa muda mrefu, haujatoa video. Najua kama ulikuwa umejichimbia somewhere, kuna namna ulikuwa unaona vijana ambavyo wanafanya kazi na michongo ambavyo inaenda. Wewe ulikuwa unaona nini chief?
Mi kiukweli kwanza nawapongeza washikaji wengi, wamekaza sana sana, tofauti sana yani na miaka mingi sana ya nyuma ambayo tumekuwa tufanya sisi hizi kazi. Sababu mimi hapa nimekuwa nafanya kazi karibu kila mwaka tokea mwaka 2011. So kila mwaka 2011 nilikuwa na video, 2012 nilikuwa na video, mpaka kufika 2018 ndo nikastop kabisa kutoa video hizi za commercial za huku kwenye entertainment industry. So nikiangalia kuna vijana wengi sana wana talent, alafu kuna namna yani wana grow. Watu sasa hivi wana cameras zina ma resolution makali, wana technologies nyingi zaidi, vitu vimekuwa advanced. Kwa hiyo kwa mtu kama mimi mpaka nikae niwaangalie niseme okay, sasa na come back na mimi tuone kidogo, yani ni kwamba nimefurahishwa, yani wamenisisimua. Unajua ukiwa na msisimko wa kitu unaweza ukapenda kurudi, yani kufanya tena. Unaona? So tuseme mimi hapa wamenisisimua sana yani.
Asante Director Nisher. Sasa mimi nafikiri pongezi zako atakuwa wamezipokea vile ambavyo inatakiwa. Ni wapi wanazingua kwani?
Kitu ambacho mimi nachukizwa ni pale mtu ambapo anasahau alikotoka au anasahau then anaanza kuwa na maneno mengi au kuongea kwa nguvu. Unajua fanya kazi usiongee kwa nguvu, acha kazi ziongee zenyewe. Alafu usijaribu kuwa mhubiri kufundisha watu kwamba usifanye hivi, sijui mambo ya YouTube sijui yakoje, unajua usifanye hivi, usifanye hivi. Unajua yaani wao wachape tu kazi, wakae kwenye mstari wao. Unajua kuna kitu kinaitwa mixer bro. Mixer ndio inaruhusu channel za sauti zitoke. Kwa wale wasiojua wanaweza wakagoogle. Kila mtu akae kwenye line yake, channel yake. Fungulia sauti ni wewe ndo unasikika, ukiizima ile hausikiki tena. Sio na maneno mengi sana na tusiongee kwa nguvu. Hata muziki ukiufungulia kwa sauti kubwa sana unafanya distortion. Kwa hiyo hivyo, lakini mbali na hapo wana bidii, wanajituma, unajua ni watu wanakusaidia familia zao na nafurahi nikiona hivyo, nafurahi, sina kitu chochote cha ubaya.